Hivi karibuni afisa habari wa Simba Ahmed Ally, baada ya kuulizwa swali kwamba Azam FC ni mabingwa wa kihistoria michuano ya Kombe la Mapinduzi, alisema kwamba kauli hiyo inawakera wao. Na leo tunapata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Azam FC Thabeet Zakaria. Ana nini cha kuzungumza kuelekea mchezo dhidi ya Simba? Lakini pia Simba wanasema wataingia wameng'ata meno kweli kweli katika mchezo huo, kwa sababu Azam FC wamekuwa na maneno na wanajiita mabingwa wa kihistoria, hivyo wanataka kuifuta hiyo.
Unaendelea hadi kwenye fainali?
Ya, kama fainali inahusisha wanafunzi tutafunga shule pia, kwa sababu tuko kwenye mapinduzi na mapinduzi lazima wawe watu wako nyumbani, wakienda shuleni maanake jeuri, tunafunga shule. Anyway, kimsingi ni kwamba tunakwenda kwenye fainali ngumu, fainali dhidi ya timu kubwa, timu ambayo imetufunga katika mchezo uliopita kwenye ligi, mchezo wa kwanza mwaka huu. Wakati tunaendelea kujikusanya, tulikuwa hatujakaa sawa sawa. By the way, hata sasa bado hatujafikia kiwango ambacho Azam FC inatakiwa iwe, lakini mabadiliko ni makubwa kiasi fulani. Tunatarajia kuwa na mchezo mzuri sana wenye mbinu nyingi sana kwa walimu, wachezaji wakishindana kwa mbinu za walimu wao na uwezo wao binafsi na kutoa burudani nzuri sana kwa watazamaji.
Maandalizi mpaka sasa ya kuhakikisha kwamba Azam FC inapata ushindi katika mchezo huu, lakini pia ubingwa wa Kombe la Mapinduzi ambapo imefikia.
Ya, kwa asilimia 90 yamekamilika na mazoezi ya uwanjani ambayo ndo maandalizi ya msingi yamemalizika muda si mrefu. Mazoezi mengine yaliyobakia ni ya nje ya uwanja kama saikolojia ya motivation, hamasa na vitu kama hivyo, ambao itaendelea kufanyika kidogo kidogo kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Lakini kikubwa kwenye michezo kama hii ni kuacha wachezaji wapumzike na akili yao itulie. Msiwekee maelekezo mengi kichwani, msiwape vitu vingi ambavyo vitawafanya wafikirie zaidi. Mnawacha wawe huru, waendelee kupumzika na kufanya vitu ambavyo wenyewe wanaviona vinawapa raha. Kama wengine wamezoea kucheza PlayStation na vitu kama hivyo, wanapewa nafasi ya kufanya hivyo. Na of course wako hoteli kubwa kabisa ya nyota 5 Verde, watapata nafasi nzuri ya kupumzika na baada ya hapo wawe tayari kwa mchezo.
Kuna taarifa yoyote ya kukosa baadhi ya nyota wenu kwenye mchezo wa kesho?
Ya, wengi sana watakosekana. Pascal Msindo alicheza mechi iliyopita akiwa majeruhi, lakini majeraha yake hayakuwa makubwa sana, ila yaliongezeka baada ya ule mchezo, japo alimaliza. Abdallah Heri Sebo aliumia nyuma kabisa, hawezi kuwa sehemu ya mchezo huu. Shabanidi Chilunda na yeye aliumia katika mchezo wa kwanza kabisa, japo ameanza mazoezi kidogo bado, lakini utimamu wake kwa asilimia 100 bado inategemewa na atakavyoamka kesho. Kuna Nicholas Wadada na yeye ni majeruhi na hawezi kuwepo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuna wachezaji kadhaa ambao hawapo, lakini waliopo watafanya kazi vizuri na inshallah tutapata matokeo tunayohitaji.
Zaka, nyinyi ndio mabingwa wa kihistoria ya michuano hii. Japo neno hili halipendi sana msemaji wa wapinzani wenu kwa maana ya Simba. Na anasema wataingia wakiwa wameng'ata meno kweli kweli. Labda mmepata nafasi ya kuambia wachezaji ambavyo wapinzani wao wanaichukulia game.
Wachezaji wetu wanajua tu maana ya mchezo huu, wala bila kujali wapinzani wetu wanasema nini. Sisi huwa tunakuwa na plani yetu, tuna mipango yetu na tunatekeleza mpango wetu bila kujali wengine wanasemaje kuhusu mpango wetu sisi au kuhusu malengo yetu. Kwa hiyo kama wanakuja wameng'ata ulimi, wameng'ata meno, angalia wasije wakang'ata ulimi afu ikawa matatizo kwao. Na kama inawakera kusema mabingwa wa kihistoria, labda naweza nikaongezea tu hapo. Tunapozungumzia kwamba sisi ni mabingwa wa kihistoria na wao ndo vibonde wetu wa kihistoria. Kwa sababu kwenye mashindano haya hakuna timu ambayo tumekutana nayo kwenye fainali mara nyingi kuliko wao. Hii itakuwa ya tatu. Fainali mbili zilizopita zote tuliwafunga. Na hakuna timu ambayo tumeifunga fainali nyingi kama wao. Kwa hiyo sio tu si mabingwa wa kihistoria, sisi pia ni wababe wao wa kihistoria kwenye haya mashindano. Yaani wao ni vibonde wetu wa kihistoria. Kwa hiyo kama mdogo wangu Ahmed Ally kusikia neno sisi mabingwa wa kihistoria na mkera, naomba nimuongezee kwamba katika hiyo kero pia aweke kwamba wao ni vibonde wetu wa kihistoria na sisi ni wababe wao wa kihistoria.